Najua ni kimya kimepita muda mrefu, lakini siku zote wanasema kimya kingi kina mshindo. Asante sana kwa wale ambao wote mlikuwa mnanitafuta na kunijulia hali. Hatimaye here I am, Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 316026. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, basi nikwambie fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. I'm telling you, utanishukuru baadaye. Karibu kwenye simulizi yetu inayokwenda kwa jina zuri kabisa, Mke Kikojozi. Kuna nini kwenye Mke Kikojozi? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kupata kufahamu imekuwaje na nini hasa kilichomsibu huyu mke ambaye ni kikojozi. Twende pamoja. Hii haiwezekani. Na leo tena nimelimwaga. Alishtuka kitandani na kutazama sehemu iliyokuwa imeloa chapa chapa, sehemu ambayo alikuwa amelala yeye. Ni kweli kabisa, yaani mkojo mtupu ndio ambao ulikuwa umetapakaa kitandani, tena kitanda kizima. Usingizi ulikata pale pale. Alikuna kichwa chake huku akiwaza ni lini tatizo la kukojoa kitandani litaisha. Hili lilikuwa ni tatizo lililokuwa linamsumbua toka akiwa mtoto mdogo na lilimfanya mpaka kwenda nalo akiwa mkubwa, yaani hadi ukubwani. Hii ndio changamoto ilikuwa ikimkuta Mwantumu, binti mrembo, mtoto wa Bwana Rajabu. Ni ngumu kuamini kama ana changamoto ya kumwaga kitandani kila anapolala kitandani, haijalishi kalala mchana au kalala usiku. Uzuri wake ulimfanya afatwe na wanaume wengi, lakini wengi aliwakataa, huku sababu kubwa ikiwa ni tatizo lake hilo la kulimwaga. Aliogopa kuaibika Mwantumu. Alitaka kabisa aibu yake abaki nayo mwenyewe. Hakutaka kuaibika kama watu watajua tatizo lake, ingekuwa ni aibu kwake. Aliifata pasi na kuichomeka kwenye switch. Mwantumu alipitisha pasi sehemu ile ambayo ilikuwa ina mkojo. Ndivyo alivyozoea kufanya Mwantumu, na baada ya kumaliza alirudisha pasi mahala pake na kutoka chumbani. Hakutaka kuendelea kulala tena. Alielekea mpaka jikoni kutafuta chochote kwa ajili ya kutuliza njaa ambayo alikuwa nayo. Purukushani za Mwantumu usiku huo zilimfikia mama yake, au tumuite Mrs. Rajab. Aliamua kunyanyuka kitandani na kumwacha mume wake akiendelea kuchapa usingizi. Mama Mwantumu alifika jikoni na kumkuta Mwantumu akila. Mbona jikoni sasa hivi? Nasikia njaa. Alafu mama, nimekojoa tena na leo mama. Na leo tena? Mwantumu aliitikia kwa kichwa. Hii kali, tena kali kweli kweli. Gharama zote zile za dawa na dawa hazifanya kazi kumbe. Mpaka nashindwa kuelewa, au kuna mtu aliniroga udogoni. Kila nikijizuia nashindwa. Najikuta tunamwaga kitandani. Nimechoka hii hali mama. Pole, utakuwa sawa tu Mwantumu. Mama Mwantumu alitaka kujihakikishia mwenyewe kama kweli Mwantumu kakojoa kwa mara nyingine tena. Alifika chumbani kwa binti yake na kutazama kitandani. Alijihakikishia mwenyewe baada ya kuona kalimwaga. Alirudi chumbani kwake na baada ya kufika alianza kumwamsha mume wake. Mume wangu, amka. Nini na wewe? Amka na jambo la muhimu. Hebu niache huko na usingizi. Baba Mwantumu aliendelea kuvuta shuka. Embu amka huko. Aliamua kumwamsha kwa nguvu na kumharibia usingizi. Ah, ongea sasa hilo jambo. Baba Mwantumu alizungumza huku akiwa amekunja sura yake. Alikereka kwa kitendo kile cha mke wake kumharibia usingizi wake. Jambo lenyewe sio kubwa sana. Sasa kama sio kubwa, umeniamsha ili iweje? Isiwe kesi sababu Mwantumu eh? Ni hivi, Mwantumu kakojoa tena kitandani. Yupo jikoni sasa hivi hataki hata kulala. Utajua wewe na binti yako. Kipindi cha udogo na mcharaza fimbo ulikuwa unamtetea. Haya, pambana naye sasa. Babu Mwantumu alivuta shuka kwa mara nyingine tena. Hivi una tatizo gani Babu Mwantumu? Huoni kama hili ni tatizo kubwa na Mwantumu anatakiwa kusaidiwa? Sitaki kelele, la sivyo nitakutimua humu chumbani. Mama Mwantumu aliamua kufunga mdomo wake baada ya mumewe kuwa mkali kama pilipili. Hakuwa na namna zaidi ya kuvuta shuka na kulala. Aliungana tu na mume wake. Baba, Hakikisheni mnawashawishi wazazi wa Mwantumu mpaka wakubali nimuoe binti yao. Lakini Ahmed, umeshaongea na Mwantumu? Bado sijaongea naye, ila Mwantumu hawezi kukataa kuolewa na mimi. Hivi unafikiri hawa wanawake ni wale wa kipindi chetu Ahmed? Yaani hata kuongea na binti bado, alafu unataka kumuoa. Umeona wapi? Baba, nyie fanyeni kama nilivyowaambia. Mambo mengine niacheni mwenyewe. Nitajua la kufanya. Baba Ahmedi alimsikitikia kijana wake na kukubaliana na maneno yake kishingo upande. Hii ni baada ya kuona amemganda kama kupe. Taarifa zilipelekwa nyumbani kwa Mwantumu za Ahmed kuhitaji kumuoa. Baba Mwantumu aliunga mkono, lakini taarifa zilivyomfikia Mwantumu mwenyewe alipinga swala la kuolewa na Ahmed, tena mbele ya wazazi wake na wazazi wa Ahmed. Siwezi kuolewa na Ahmed, sipo tayari kwa hilo. Utaolewa tu, mimi ndo nimesema. Sawa wazazi wenzangu. Baba Mwantumu aliwageukia wazazi wa Ahmed na kuendelea kuongea. Hili ni jambo dogo tu, tutaongea naye binti yetu na kumwelekeza vizuri tu. Mfikisheni taarifa kijana wetu, mwambie awe tayari kwa ajili ya ndoa. Lakini baba Mwantumu, Mwantumu, Mwantumu kabisa, naomba unielewe binti yangu, wakubwa wanapokuwa wanaongea kaa kimya. Mwantumu alivuta mdomo wake kwa hasira baada ya baba yake kumzuia kuchangia chochote kile mbele yao. Mambo yalipelekwa kimabavu mabavu tu. Wazazi wa Ahmed waliondoka, na baada ya kuelewana na baba Mwantumu waliona ni sawa. Mwantumu alianza kutupa lawama kwa baba yake. Hii ni baada ya kukubali ombi la Ahmed. Mimi siwezi kuolewa baba. Utaolewa tu, utake ustake. Mama, ongea na baba, mweleweshe vizuri. Siwezi kabisa kuolewa na Ahmed, na sio Ahmed tu, mwanaume yoyote yule. Sitaolewa naye mpaka tatizo la kukojoa kitandani liishe. Baba Mwantumu hakutaka kumwelewa kabisa Mwantumu, zaidi tu ya kumsisitiza kwamba lazima akubali kuolewa na Ahmed. Mwantumu alichukia na kutoka nje moja kwa moja alielekea mtaa wa pili ambao ulikuwa akiishi Ahmed. Alifika kwenye nyumba husika kabisa na kuanza kugonga mlango kwa fujo. Dakika 5 mbele mlango ulifunguliwa na Hamidi mwenyewe. Mke wangu mtarajiwa huyo. Nyo. Mke wako nani? Mimi na wewe tumeelewana lini Ahmed? Ila nimetoka kuongea na wazazi wangu, wameniambia kila kitu kimeenda sawa na wazazi wako wamekubali kwa ajili ya mimi na wewe tuoane. Ahmedi, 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 nakuita mara tatu, usinifanye nikakuachia, sijui nisemeje. Yaani naomba tu nikwambie na kuona kama takataka kabisa. Sipo tayari kuolewa na wewe. Waambie wazazi wako wasiendelee na mipango ya ndoa. Lakini nimemaliza. Na mazoea na mimi na wewe kuanzia leo yameisha. Kwisha kabisa hapa hapa. Mwantumu aliongea na kuondoka akimwacha Ahmed akimtazama. Huyu mbona anaringa hivyo? Au kisa yeye ni mzuri, lakini sio mbaya, nitampata tu. Ahmed alirudi ndani. Hii ni baada ya mambo kuvurugika, yani mke mwenyewe hataki hata kuolewa naye. Mwantumu aliamua kupitiliza kwa rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Hawa. Alifika na bahati nzuri alimkuta Hawa ndani ya chumba chake ambacho alikuwa amepanga. Ungechelewa kidogo tu usingenikuta Mwantumu. Acha tu Hawa, nimevurugwa hapa nilipo. Ahmed kanikera mno leo. Ahmed yupi tena? Yule mtaa wa pili. Oh, kumbe yule mwenye ndevu kama za mbuzi. Ehe, huyo huyo. Hebu kaa kitandani unieleze vizuri. Mwantumu alikaa kitandani na kuanza kumsimulia Hawa kilichotokea kuanzia A to Z. Makubwa. Bora yani ulivyo mrembo hivyo uolewe na Ahmed. Sikushauri shoga yangu, umefanya jambo la maana kabisa kumkataa. Kanikera mno. Mwantumu aliegemea kitandani na maongezi yaliendelea. Usingizi hauna adabu, siku zote jua hivyo. Mwantumu alijisahau na kupandisha miguu yake kitandani na pale pale alipitiwa na usingizi. Hawa baada ya kuona mwenzake kalala kutaka kumsumbua, alitoka nje na kurudisha mlango na kumwacha Mwantumu akiwa kalala kitandani. Masaa matatu yalipita Mwantumu akiwa bado kalala, na baada ya muda Hawa alirudi na kuingia ndani. Alimkuta Mwantumu akiwa bado kalala. Mpaka sasa hivi bado kalala tu jamani. We Mwantumu, Mwantumu. Hawa alimwamsha na alishangaa baada ya kugusa godoro lake na kugundua kuwa limeloa. He, huu si mkojo jamani.
Hawa alijaribu kunusa mkono wake na muda huo huo Mwantumu alishtuka kutoka usingizini. Mwantumu, umekojoa kitandani? Mwantumu mwenyewe alishtuka, alijikagua na kuangalia kama kweli kakojoa. Uhakika aliupata mwenyewe baada ya kujithibitishia. Haraka kabisa alishuka kitandani na kuanza kubabaika mbele ya Hawa. Sitaki kuamini kabisa Mwantumu kama umekojoa. Imetokea tu bahati mbaya Hawa, niliota nakojoa ndio maana imekuwa hivi, huna pasi? Hawa kujibu zaidi ya kukiangalia kitanda chake. Mwantumu baada ya kuona hajibiwi aliamua kujiongeza mwenyewe. Aliangaza huku na kule ndani ya chumba cha Hawa na kuiona pasi. Alichukua na kutaka kuichoma, yani kuichomeka kwenye switch, ila Hawa alimzuia. Acha tu, nitafanya mwenyewe. Mi ndo nimekojoa, acha nifanye mwenyewe. Kuwa mwelewa Mwantumu. Hawa aliamua kutumia nguvu na kumnyang'anya pasi Mwantumu. Alifanya kazi mwenyewe na Mwantumu kwa aibu aliaga na kuondoka. Alimwacha Hawa akiendelea na kazi ya kusafisha godoro lake. Haya, mbona maajabu? Mwantumu anakojoa kitandani? Siwezi kuamini kabisa. Tena ngoja nikamwambie Sara. Alirudisha pasi mahala pake na kutoka nje. Hawa aliufunga mlango vizuri ili vibaka wa mjini wasije kumliza. Alitembea na kwa kuwa hapakuwa mbali, alifika na kumkuta Sara alikuwa anasukana na binti mwingine. Sara, na habari mpya. Zipi tena hizo? Tena ni habari mpya na zipo kwenye maganda yake, yaani mpya na upya wake. Nipe habari Hawa. Sara aliacha kumsuka binti alikuwa naye kwa ajili ya kusikiliza ubuyu mpya alioletewa na Hawa. Huwezi amini, Mwantumu na urembo wake wote ule anakojoa kitandani. Umeanza uongo wako Hawa. Wala naongea ukweli kabisa, kwa macho yangu nimemshuhudia Mwantumu akiachia kojo kwenye kitanda changu. Hapa nawaza usiku nalalaje. Halo, mbona makubwa haya? Na kuringa kote kule, kumbe Mwantumu anakojoa kitandani. Habari ndio hiyo shoga yangu, yaani huwezi amini. Hawakuwa na kingine cha kujadili zaidi ya kumjadili Mwantumu. Upande wa pili, Mwantumu alifika kwao na kumkuta Rajabu ambaye ni baba yake akiwa na hasira. Alimtazama binti yake na kumtamani hata kummeza. Hivi una madudu gani kwenye kichwa chako mpaka uamue kukataa kuolewa na Ahmed? Mwantumu alikaa kimya, bado alikuwa na mawazo ya kile kilichotokea kwa Hawa. Naongea na wewe. Baba, sipo sawa kwa sasa. Baba, sipo sawa kwa sasa. Unaniambia mimi hivyo? Umesahau kuwa mimi ndo niliyekuleta kwenye hii dunia Mwantumu? Mama Mwantumu alikuwa upande wa ndani, alitoka mpaka nje baada ya kusikia malumbano ya mumewe pamoja na binti yake. Baba Mwantumu, haipendezi kuongea na mtoto kwa mtindo huo. Huyu atabaki kuwa binti yetu. Pisha huko na wewe, ndio unamjaza ujinga huyu tena, nahisi ukikojozi huu amerithi kutoka kwenye ukoo wenu. Kwenye ukoo wetu hamna kabisa mtu anayekojoa mpaka umri huu, ni upuuzi tu. Baba Mwantumu aliingia ndani kwa hasira. Alichafukwa siku hiyo. Hii ni baada ya Mwantumu kugoma kuolewa na Ahmed, na mama Mwantumu aliamua tu kumsogelea binti yake na kumbembeleza. Mzoe baba yako, wala hataniumizi, ila hamna siri tena, nimeshakoroga. Nini tena? Nilijisahau nikalala kwenye chumba cha Hawa. Bahati mbaya nimekojoa kitandani. Na wewe ulipata kierere gani cha kwenda kulala kwenye vitanda vya watu wakati kabisa una kitanda chako Mwantumu? Mwenye hata sielewi, ila sijui itakuwaje jamani. Walibaki kushauriana mama na mtoto. Ghafla simu ya Mwantumu iliita tena mbele ya mama yake. Alipokea na kuweka sikioni. Naongea na Mwantumu Rajabu. Ndiyo, ni mimi, hujakosea kabisa. Okay, nikupe hongera kwa kufanikiwa kupata kazi ndani ya kampuni yetu na unatakiwa ufike kesho saa 2 kamili asubuhi. Hii ni kwa ajili ya maelezo zaidi. Oh, asante Mungu. Uwe na siku njema Mwantumu. Hakuamini wala kutegemea kama angebahatika kupata kazi kwenye kampuni kubwa ya fashion. Kazi aliyoitafuta kwa muda mrefu, hatimaye leo nafasi alikuwa ameipata. Mama Mwantumu alikuwa haelewi kwa sababu binti yake alimshukuru Mungu kama kichaa, na hata baba Mwantumu aliyekuwa ndani alitoka baada ya kusikia kelele. Kuna shida gani? Nimepata kazi baba. Hapo sawa. Hata habari za kuolewa hutazisikia tena. Ehe, kazi gani? Kwenye kampuni ya fashion. Kila mtu alimpongeza Mwantumu Na mada ya kuolewa zilifika ukomo tangu siku aliyopata kazi. Hawa pamoja na shoga yake Sara walisambaza habari kwa wingi. Karibu kila mtu aliyekuwa akimjua Mwantumu hakuamini kama ni kikojozi. Vijana pia waliokuwa na mpango wa kutupa ndoano zao kwa Mwantumu nao walishangazwa na taarifa zile. Miongoni mwao alikuwa Ahmed, aliyekuwa na mpango wa kumuoa Mwantumu, lakini baada ya kuzipata taarifa alichukua simu yake na kutuma ujumbe kwa kitabasamu. Ujumbe alioutuma ulimfikia Mwantumu alikuwa kazini, tena zikiwa siku za mwanzo tu. Kumbe mwanamke mwenyewe kikojozi, bora hata sijakuoa, maana ungeniaibisha tu bure. Utajua mwenyewe na kikojozi wako. Alimaliza kusoma ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na Ahmed. Jumbe zilimfanya aishiwe raha ghafla. Mwantumu hakuwa na namna, lakini pale pale kuna kijana alifika. Mambo miss. Poa. Jioni ya leo kuna sehemu inatakiwa twende mimi na wewe. Ni mambo ya kikazi, wala usiogope. Moyo wa Mwantumu ulitulia baada ya kuambiwa ni mambo ya kikazi na kijana huyu alikuwa anafanya kazi naye sehemu moja. Haina shida, niko tayari. Basi tutachekiana baadaye. Sawa. Kijana aliondoka, lakini kila muda alikuwa akigeuka na kumtazama Mwantumu. Ah, mambo gani haya kuparamiana Lucas? Oh, Angel, samahani sikukuona. Ukuniona wapi wakati macho yako yote yalikuwa kwa Mwantumu? Kaanza kazi juzi tu, ila wanaume wote wapo ofisini mnamshobokea. Sijui ana nini cha maana ambacho wengine hatuna. Huo wivu sasa. Wivu wapi? Lazima tuwaambie ukweli. Acheni shobo, mtakufa kwa magonjwa. Wewe ukijiangalia unalingana uzuri na Mwantumu? Ana nini yule ambacho mimi sina? Lucas alimtazama Angel na kuondoka pasipo kujibu. Mianaume mingine bana, kuharibiana tu siku. Mwantumu ana uzuri gani na kunizidi mimi? Shepu ipo, sura ipo, wanaume kibao wanajigonga kwangu, wanataka tu kunioa alafu anilinganishe mimi na Mwantumu. Subutu. Angel alijimwagia sifa mwenyewe bila hata Lucas kuwepo, ama alikuwa ameshaondoka tayari. Mida ya jioni baada ya kazi, Lucas pamoja na Mwantumu waliongozana pamoja. Kazi ilikuwa nzito sana. Mwantumu pamoja na Lucas walifanya ukaguzi wao wa mavazi ambayo walikuwa wakiyahitaji yapitishwe ndani ya kampuni yao. Mwantumu alikuwa makini zaidi mpaka Lucas alishangaa. Kumbe uko makini hivi? Nilijua una uzuri wa sura tu, lakini kumbe hata kwenye kazi upo vizuri. Sijui ndani utakuwa na uzuri gani. Umeanza utani kazini. Ndani wapi Lucas? Katikati ya bahari. Mwantumu alijikuta akishikwa na aibu tena mbele ya Lucas. Alichokifanya, alibadilisha mada tu. Hatimaye walimaliza kazi na kuondoka pamoja. Lucas alitaka kumsindikiza Mwantumu ila aligoma kabisa. Hakutaka mazoea ya karibu kabisa na Lucas. Huku upande wa pili Angel alishtuka. Alikuwa usingizini. Alimwona Mwantumu akiwa amekaa kwenye kiti usiku wa manane. Mbona hutaki kulala au unataka kuniroga? Sina usingizi, wewe lala tu. Usiniletee utani Mwantumu. Tangu jana na kuchora tu hutaki kulala tangu ufike hapa kempu. Usinilazimishe, nitalala kwa muda wangu. Angel alimtazama Mwantumu kwa kumdadisi. Ni siku ya pili ilikuwa imepita tangu waweke kambi kwa ajili ya semina ya mambo ya fashion, pasipo Mwantumu kulala. Hata kitanda alikuwa hajakigusa kabisa. Angel baada ya kuona Mwantumu kagoma kulala, alishuka kitandani na kumfuata. Leo utalala, utake usitake. Jana nilivumilia, nilikuacha tu ukalala kwenye kiti, na nahisi kabisa hichi kitanda umekimwagia dawa, ndio maana hutaki kulala. Sasa leo sikubali, lazima upande kitandani na wewe. Hebu niache mkono wangu huko, una kichaa nini? Angel aliendelea kumkokota Mwantumu, lakini naye hakutaka kabisa kukubali kupanda kitandani. Alichoamua kukifanya ni kusukuma mkono wa Angel na kutoka nje kwa hasira. Na ulale ukoko mchawi wewe. Angel aliufunga mlango wa chumbani tena kwa hasira baada ya Mwantumu kuondoka. Hakujua kama mwenzake anakwepa kuachia kojo kitandani na ndiyo maana hataki kulala. Mawazo ya Angel yalihisi tu kurogwa na Mwantumu. Mwantumu alifika mpaka nje, giza lilikuwa linamwogopesha. Alisogea mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amelala wafanyakazi wenzake wa kike. Mwantumu aligonga mlango na baada ya muda ulifunguliwa. Mwantumu, una tatizo? Hamna tatizo, ila nataka kulala humu chumbani kwenu.
Si tupo watatu, ila karibu. Mwantumu aliingia ndani na mlango ulifungwa. Binti kwa akili zake alijua Mwantumu anataka kulala kitandani, lakini ajabu alishuhudia Mwantumu akienda kukaa kwenye meza ambayo ilikuwa ndani ya chumba hicho. Mwantumu unakaa kwenye meza? Njoo ulale. Wewe endelea kulala hapa na utafuta usingizi, nikiupata tu nitakuja kitandani. Basi sawa. Binti hakutaka kumlazimisha Mwantumu zaidi tu ya kuvuta shuka na kulala. Mwantumu aliegemea kwenye meza akijifanya anatafuta usingizi, lakini kumbe alikuwa akikwepa kulala kitandani. Hakutaka kabisa kuaibika mbele ya wafanyakazi wenzake, tena wengine ni mabinti wadogo anawazidi umri. Sura yake angeficha wapi Mwantumu kama tu angeachia kojo kitandani. Aliendelea kujiegesha kwenye meza na kutokana na kutokulala kwa siku mbili, usingizi ulimchukua Mwantumu. Alikuja kushtuka saa 12 alfajiri baada ya kujigeuza na kuhisi maumivu makali kwenye mbavu zote zikiwa zinauma. Cha kwanza alichokifanya Mwantumu alijikagua kuangalia kama ameachia kojo. Yala! Macho yalimtoka Mwantumu baada ya kugundua kuwa alikojoa. Alichoka mwili na roho, na baada ya kuona pia upande wa chini una mikojo, haraka alishuka kwenye meza na kuvuta kibode chake. Alikivua na kubaki kwenye sidiria tu. Alianza kufuta mikojo kabla watu hawajaamka. Purukushani zake zilimfanya binti mmoja aliyekuwa amelala mle chumbani ashtuke. Kuna tatizo gani dada? Mwantumu alishtuka baada ya kuulizwa. Umesema? Nakuuliza kuna shida gani? Mbona deki sasa hivi? Hamna kitu, nilimwaga maji hapa chini, nimeona niyafute sasa hivi. Aya dada, ila ungeacha tu, mimi ningeyafuta hata asubuhi. Usijali, wewe endelea kulala tu. Mwantumu alijitetea, alideki na baada ya kumaliza hakutaka tena kuendelea kukaa ndani ya chumba hicho. Zaidi tu alitoka nje. Alitaka kutembea kwenda kwenye chumba alichomwacha nje usiku. Ghafla alikumbuka kuwa yupo na sidiria tu kwenye kifua chake. Haya sasa, yamenikuta mateso kwangu. Mwantumu aliongea na haraka alikivaa kibode chake alichokitoa ambacho alikuwa amefutia mkojo muda mfupi uliopita. Alitembea mbio mbio na baada ya kufika kwenye mlango husika aliugonga kwa nguvu. Angel alishtuka na kunyanyuka kitandani. Nani anapiga kelele huyu? Alilalama huku akielekea mlangoni. Jinsi alivyokuwa mkorofi hakuendana kabisa na jina halisi la Angel. Kama ambavyo inavyofahamika, Angel ni malaika, lakini huyu alikuwa malaika kivuruge, tena kivuruge hasa. Alifungua mlango na kukutana na sura ya Mwantumu akiwa kasimama mlangoni. Kumbe Mwanga, umekuja uniroge tena kuchumbani? Mwantumu alipita kimabavu na kuingia ndani na kibode chake kilichokuwa kimeloa mikojo kilimgusa Angel. Hilo si nguo lako, mbona kama limeloa? Mwantumu alipiga buyu tu, alivuta kibode chake na kukivua. Angel alimkata jicho na baada ya kuona Mwantumu akiendelea na mambo yake, aliona kama dharau tu kumwongelesha mtu alafu yeye hakujibu tena, akapiga kimya. Mpaka muda wa kukaa kambini unaisha, hamna mtu aliyeishi maisha magumu kama Mwantumu, maisha ya kutokutaka kulala ovyo. Alirudi nyumbani akiwa hoi, tena akiwa na usingizi wa hatari. Alijitupia kitandani na kuanza kutafuta usingizi, lakini muda huo huo aliingia mamake chumbani. Mwantumu, abe mama, amka, kuna kitu nataka tuongee. Mwantumu alikereka, ila aliamua kunyanyuka hivyo hivyo na kukaa kitandani. Kuna mtaalamu nimempata, ameahidi kukusaidia tatizo lako, lazima utakuwa sawa tu. Huyo ni tapeli tu kama tapeli wengine, sidhani kama atanisaidia. Mwantumu aliongea na kulala tena. Wewe embu amka, acha kukata tamaa mapema tu, au unapenda kukojoa kila siku kitandani? Mwantumu baada ya kukumbushwa tatizo lake lililonalo, aliamua kumsikiliza tena mama yake kwa mara nyingine. Sasa nisikilize tena kwa makini, sawa binti yangu? Kesho asubuhi na mapema inatakiwa twende kwa huyo mtaalam akatuelekeze yeye mwenyewe. Kesho siku ya kazi, tufanye Jumamosi. Basi sawa, ila naamini tatizo litaisha kabisa na hutokujua tena. Sawa, tutaona. Mama mtu aliondoka na kumwacha Mwantumu kitandani. Kitanda kilichokuwa na ramani za kutosha, alikuwa anautafuta usingizi. Hakuweza kukawia kulimwaga Mwantumu, hakukawia bana. Alishtuka baada ya kujigeuza na kugundua kuwa Kakojoa tayari. Ah! Licha ya kuwa bado na usingizi, ila kwa hasira alishuka kitandani na kulitoa godoro lake kwenye kitanda. Alianza kulikokota kwa ajili ya kulipeleka nje ili tu likapigwa na jua. Njiani alikutana na mama yake alikuwa kwenye pilikapilika za kupika chakula cha mchana. Mara hii tu tayari umeshaachia? Ndio hivyo mama, nisaidie kulipeleka nje. Leo lipeleke mwenyewe, mwisho majirani wahisi kwamba mimi ndo ninayekojoa. Kumbe wewe, litoe haraka godoro lako. Mwantumu alifanya kama alivyoambiwa. Alilitoa godoro tena alilipeleka nje. Ili anafika nje, Hawa naye alifika tena, alikuja kumshuhudia kwa macho yake Mwantumu alikuwa akitoa godoro. Mwantumu wapi tena na hilo godoro? Mwantumu alishtuka maana alikuwa bado hajamuona shoga yake. Kuna mtoto wa ndugu yetu kaachia kojo. Naliweka juani lipigwe jua. Mtoto wa ndugu yenu? Vipi lakini? Hawa, za siku. Naona leo umenikumbuka. Mwantumu alibadilisha upepo wa maongezi. Nitahitaji kukumbuka shoga yangu. Nimeona nije kukuona maana tuna muda tujaonana. Macho ya Hawa yalikuwa kwenye nguo za Mwantumu. Alikagua pasipo Mwantumu mwenyewe hata kugundua. Bahati kwa Mwantumu nguo yake haikuonyesha alama ya kojo. Hawa alianza kujichekesha chekesha tu na kuzunguka. Mwantumu, hivi nani alikupa connection ya kazi besti? Connection wapi? Bahati tu iliniangukia Hawa. Niuzie na mimi hiyo bahati yako jamani, wala unipate kazi. Nimechoka kazi ya ususi. Hawa bana, tangu lini bahati ikauzwa? Jaribu kutafuta utapata tu na wewe. Mbona nimeshatafuta lakini wapi? Au mwenzangu kuna jibaba linakusaidia nini? Hakuna cha jibaba hapa. Muda wa Mungu ukifika, kazi itakufuata tu nyumbani, tena kwa kupigiwa simu. Hawa alikuwa haamini maneno ya Mwantumu kabisa. Yaliamini kwenye maisha ya sasa yalivyo, ili mtu upate kazi basi rushwa ya ngono ihusike kwa mabinti, na kwa wanaume ili upate basi lazima utoe kitu. Hakuamini kwenye bahati, na wakati Mungu ndio anapanga kila kitu. Hakutaka kuiamini maneno ya Mwantumu. Ukijumlisha na uzuri wa Mwantumu ndo kabisa ulimfanya aamini kuwa kuna kitu, na alizidi kuamini kwenye imani yake. Ilikuwa ni siku nyingine tena, Mwantumu alikuwa kazini. Angel alisambaza taarifa zilifika mpaka kwa Mwantumu mwenyewe. Mwantumu, umezipata taarifa za uzushi anaosambaza Angel? Nimezipata, ila Angel ananitafuta na sio muda atanipata. Kiukweli hata mimi siamini kama wewe ni mshirikina na ulikuwa hulali usiku ambapo ulivyokuwa kambini. Uzuri wote huo unaanzaje kushika matunguli Mwantumu? Muda sio mrefu mtazipata habari zake. Sitavumilia tena kuona Angel ananichafua kabisa. Nipo nyuma yako Mwantumu, fanya kitu, hata kama mawe nitakushikia mimi, ili tu umdunde Angel vizuri tu. Wakati Mwantumu anaongea na binti aliyekuwa akiitwa Lucy, Lucas hakuwa mbali na maeneo hayo. Maneno yote aliyadaka na akaondoka. Safari yake ilimfikisha mpaka alipokuwa Angel, na pasipo kuongea alimshika mkono na kuanza kumvuta kumpeleka nje. Unanipeleka wapi Lucas? Twende, twende wewe. Walifikishana mpaka nje na ndipo Lucas alipouachia mkono wa Angel na kuongea kwa hasira. Kwa nini unamchafua mfanyakazi mwenzako? Tena unamzushia kwamba ni mchawi. Nikajua una jambo la maana la kuniambia, kumbe unaniuliza habari za yule mchawi. Hivi niache mimi. Wewe Angel utabadilika lini? Kesho kutwa. Lucas alitamani kumzaba kofi Angel kwa majibu yake. Angel aligeuka na kutaka kuondoka, lakini Lucas alimrudisha. Nisikilize Angel, nisikilize kabisa, tena nisikilize kwa makini. Kuanzia leo nisikuone unamuongelea vibaya Mwantumu, la sivyo hutadumu hapa kazini. Nitakuhakikishia kabisa na kuhakikisha utatimuliwa na kiburi chako hicho. Naona umeamua kumtetea mwanga mwenzako. Mi ndiye nilikuwa nalala naye tena chumba kimoja tulipokuwa kule kambini. Hakuwahi kulala kitandani zaidi ya kukaa kwenye kiti tu. Kama sio mchawi ni nini hicho? Sogea huko, nipishe mi nipite. Angel alimpush Lucas na kuondoka. Huyo hakutakiwa kabisa kuitwa Angel, alitakiwa aite chizi. Tena Alitakiwa aitwe chizi mwokota makopo kabisa. Ngoja nikamuulize Mwantumu kama kweli hakuwahi kulala kitandani tangu aende kambini. Lucas alienda moja kwa moja alipokuwa Mwantumu, akamuuliza kama kweli alikuwa halali kitandani, lakini Mwantumu aliruka mita 100. Angel muongo tena muongo kweli kweli, mimi nisilale kitandani? Ndo hapo sasa, ila huyu binti tumeshaanza kumchoka hapa kazini, sio muda atafukuzwa. Ni kweli hakuwahi kulala kitandani, ila hakutaka maswali yawe mengi tena mbele ya Lucas, kwani lazima angekutana na swali kwa nini alikuwa halali kitandani. Angeanzia wapi kumwambia ni kikojozi? Alafu kuna jambo alikuwa anataka kulificha sana. Ila Mwantumu, kuna kitu nataka nikwambie. Kipi hicho? Jumamosi nataka tutoke outing. Achana mambo ya Angel, yatakuvuruga tu. Mimi na outing wapi na wapi Lucas? Nataka nikutoe siku hiyo na hutachelewa kurudi nyumbani. Sawa, utanitoa ila yasiwe mambo yenu yale ya kuanza kunyweshana sijui konyagi, sijui balimi. Hapana kwa kweli. Yes, au ndo mambo sasa. Usiwaze kwa hilo Mwantumu. Upande wa pili ilikuwa ni mambo mengine. Nasri, unatuma hiyo pesa au hutumi? Lakini si jana tu nimetoka kukutumia pesa Jacqueline, na kuuliza kwa mara ya mwisho, unatuma hiyo pesa au hutumi? Da, basi nipe dakika 2 na kutumia hapo chapo. Ole wako usitume. Jacqueline alikata simu. Alo, nipeleke kwa mganga wako na mimi shoga yangu. Ila kwangu mambo ni mabaya. Nataka na mimi nimuendeshe shemeji yako kama unavyomuendesha wewe. Nasri amekaa hapa, yani akijaribu kupandisha sauti au kunishushia sijui vitu gani. Hawezi. Mimi ndo Jacqueline. Hata mimi naona shoga. Ha. Subiri kwanza, kuna SMS imeingia hapa. Jacqueline alishika simu yake na kusoma SMS iliyoingia. Ilikuwa ni SMS ya muamala na muda huo huo Nasri alipiga. Ngoja niongee na uchizi. Jacqueline alimnyamazisha binti aliyekuwa akiitwa Zuhura, akapokea simu. Umeiona pesa kipenzi changu? Nimeiona. Kwa unataka nikatoe pesa na miguu yako au? Jamani, mbona pesa ndefu nilikutumia? Sasa kuna haja gani ya kukutumia? Na mianaume mingine bana, hata kujieleza haiwezi. Zuhura, jiandae tuende kwenye mambo yetu. Leo tutaenda kula kile tunachokitaka. Mimi tena? Ngoja nikajiandae shoga. Zuhura naye hakutaka kuchezea fursa, alikimbia ndani kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kujiandaa. Upande wa Nasri aliyetoka kumtumia pesa mpenzi wake Jacqueline alijiona fala mwenyewe. Hakuwa na sauti mbele ya Jacqueline na hakujua alipewa nini mpaka kuwa zoba kiasi kile. Jacqueline alijua kuzitafuta pesa zake kweli kweli, na kila alipokuwa akijaribu kumwacha alikuwa hawezi. Jacqueline na shoga yake Zuhura walipelekana mpaka kwenye viwanja vya starehe. Agiza unachotaka chizi wangu, yupo kwa ajili ya kutuma pesa tena na kesho tena atatuma. Mimi tena Jacqueline sina utani kwenye kula. Gharama zilikuwa zinatembea, meza ilichafukwa kwa vyakula na vinywaji. Oya, unawacheki wale mademu? Nawaona, kwani vipi? Yaani nawazamia chap, wako peke yao. Poa, mimi ngoja nisikilizie hapa. Basi poa mida. Kijana mmoja ambaye ni shombe shombe alinyanyuka na kusogea kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Jacqueline na Zuhura. Warembo mambo? Poa. Jacqueline aliitikia, lakini Zuhura alimkata jicho tu jicho, alafu baada ya pale akaendelea na mambo yake. Naitwa Peter, ningependa kujumuika na nyinyi kama hamtajali. Sawa, ila utalipia wewe. Ah, hamna shida, achana naye huyu. Karibu kaa kwenye hicho kiti. Peter alivuta kiti na kukaa. Mate alimtoka baada ya kuona kuku wakiwa mezani. Nawa, mbona unaona aibu tena? Mtoto wa kiume wewe, jiongeze. Nipo sawa kabisa, ila ngoja nionje kidogo. Sio uonje, Sema ule, we kaka vipi? Unataka kuharibu siku sasa hivi hapa? Amna shida. Afu Zura, embu tulia. Amna bwana, wanaume wengine wanakera Jacqueline kama huyu wa nini sasa? Yaani kaishia kujipodoa kama mwanamke. Utanikera sasa Zura. Badala ya yeye kuondoka utaondoka wewe. Sawa, ngoja nifunge domo langu. Sichizi yupo, atatuma pesa tena. Zura aliamua kumvuta kuku kabla hata Peter ambaye alikuwa anajiandaa kupeleka mkono wake na kuanza kula. Peter alimkata jicho Zuhura, alitamani kummeza lakini Jacqueline aliona kile kitendo. Agiza kuku mwingine, nitalipa. Moyo wa Peter ulitulia, kuku mwingine aliletwa. Peter alianza kumtafuna. Jacqueline alikuwa haumii kwa matumizi ya pesa ovyo ovyo, alikuwa anayafanya tu. Mahusiano yake na Nasri yalimpa kiburi na kilichomfanya alijua mwenyewe, mpaka kufikia hatua kumwendesha jinsi alivyokuwa anataka. Siri alikuwa nayo yeye, kamfanya nini? Upande wa pili ni Lucas pamoja na Mwantumu. Muda ndio huu Mwantumu, tuondoke. Lakini kabla hajafika kule, Mwantumu alikuwa na mama yake. Mwanangu Mwantumu, twende. Aya mama. Mnaenda wapi? Sauti ya babu Mwantumu ilisikika. Wote walibaki wakitazamana pasipo kumjibu. Na wauliza mnaenda wapi? Nampeleka Mwantumu kwa mtaalamu akatibiwe ili aache kukojoa. Babu Mwantumu aliwatazama na kutikisa kichwa chake. Aya, nendeni. Kabla ya kuingia ndani alikumbuka kitu akageuka. Mwantumu. Abe baba. Umeshapokea mshahara, nikopeshe kiasi kidogo cha pesa. Bado baba, sijapokea. Haya, nendeni. Aligeuka na kuingia ndani. Babako ameshaanza tayari kufuatilia mshahara wako. Kuwa makini, la sivyo hutafanya kitu cha maana. Shauri yako. Aya mama, nimekuelewa. Haya, tupitie hii njia. Kwani ni mbali sana kwa huyo mganga wako? Wala, ni mtaa wa pili tu hapo. Basi tuchukue pikipiki. Sawa. Walisimamisha bodaboda na kupanda. Hawakukawia kufika kwa huyo mganga. Waliteremka kwenye pikipiki na mama Mwantumu alikuwa mwongoza njia. Mwantumu ndo alifuatia nyuma na mganga aliwapokea na kuwakaribisha kwenye kile kijumba chake. Karibuni, hapa ndo kwa mganga halisi. Kama tulivyoongea mganga siku kadhaa zilizopita, huyu ndo mtoto wangu. Sawa sawa. Mganga alimtazama Mwantumu. Binti. Abe mganga, tatizo lako la kukojoa kitandani leo linafika ukomo, hutakojoa tena. Kweli mganga? Mimi ndiyo Gwenje kile, matibabu yote yanatibika hapa. Haya, nyanyuka. Mwantumu alinyanyuka kama alivyoambiwa na mganga. Sogea karibu yangu. Alifanya kwa mara nyingine tena kama alivyoambiwa. Mganga alichukua kibuyu chake na kukipeleka mpaka sehemu za siri za Mwantumu. Alianza kushtuka Mwantumu. Usiogope binti, mababu lazima wasikilize kile kinachokusumbua. Mwantumu aliguna huku mikono yake ikificha sehemu zake za siri. Mwantumu, embu toa hiyo mikono yako, mganga afanye kazi yake. Mwantumu alikubali kushusha mikono yake na kutoa nafasi kwa mganga kufanya kazi yake. Mganga alikipekenyua kibuyu chake mpaka sehemu nyeti, huku Mwantumu akiwa kasimama vile vile pasipo kutoa nguo zake. Alikigandisha kwa sekunde kadhaa. Wakati huo mwili wa Mwantumu ulisisimka. Alitamani mganga amalize kabisa haraka atoe kibuyu chake. Hatimaye mganga alimaliza na kukitoa kibuyu kukiweka kwenye sikio lake la kushoto. Nawasikia wakuu. Ongea mganga ilimfanya Mwantumu arudi nyuma kidogo. Binti, mizimu imesema tatizo lako ni kubwa tena sio dogo. Msaidie binti yangu mganga, na kuomba. Mama Mwantumu aliongea na mganga huku akimwangalia Mwantumu. Umewahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule? Mwantumu alishtuka, tena alishtuka baada ya kuulizwa hilo swali. Hakuweza kuzuia kabisa mshtuko wake. Alishtuka na hali ya kushtuka kila mtu aliiona. Hakuweza kujua ajibu nini kwa mganga, lakini mganga alivyoona vile alimuuliza tena, Binti, nakuuliza na inabidi unijibu. Jibu lako ndio litafanya tujue tunakutibu vipi, kwa maana kama nilivyokuambia, wazee wanasema tatizo lako ni kubwa sana. Sasa nakuuliza swali kwa mara nyingine. Je, uliwahi kushiriki tendo na mwanaume yoyote yule?
Mwantumu alishtuka na kujikuta anabaki kimya. Hakujua aseme nini, na wakati wowote mamake alikuwa kimya, anasubiri tu binti yake atoe jibu. Mama mtu alikuwa na imani kabisa na mganga. Aliamini kwamba mganga anaenda kutoa suluhu ya tatizo la mtoto wake. Kiukweli, kama mnavyojua wamama huwa mara nyingi wako tayari kufanya chochote kile ili tu aweze kumsaidia binti yake. Mganga aliulizwa kwa mara nyingine,
Binti, nakuuliza, uliwahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule?
Mwantumu, hebu mjibu mganga na usiogope. Ilibidi mamake amshtue. Bado sijawahi.
Dawa ipo, ila masharti yake utaweza binti?
Atayaweza tu mganga, maana nataka kuona anapona binti yangu. Mama Mwantumu aliamua kumjibia binti yake.
Nitalipia gharama ndogo tu, ila binti, upo tayari kushiriki tendo na mimi?
Mwantumu alishtushwa na maneno ya mganga na alipomtazama vizuri aligundua kuwa tayari mambo yameshaharibika, yaani mganga tayari alikuwa ameshamtamani Mwantumu. Mama, hamna mganga hapa, utanikuta nje. Mwantumu alitoka nje. We Mwantumu! Mwantumu hakutaka kabisa kusimama.
Binti yako ni mjeuri sana, acha endelee kulimwaga. Tena leo kitandani atalimwaga na atalimwaga mpaka akome. Ngoja nikafanye kazi zangu.
Mganga, subiri kwanza, ngoja nikaongee na mwanangu, ataelewa tu. Mama Mwantumu alitoka nje ya kile kibanda cha mganga na kumkuta Mwantumu kasimama tena akiwa na hasira. Hivi unataka kupona kweli wewe? Hata kama mganga gani huyo mpaka afanye na mimi tendo ndo nipone? Yaani na bado pesa hatujatoa na bado hapo tena pesa tutoe? Utanikuta nyumbani mama. Mwantumu alishika njia na kuondoka, yaani hakutaka hata kuongozana na mama yake. Huyu mtoto huyu, mbona vitu vya kawaida tu hivi jamani? Mama Mwantumu aliongea kwa masikitiko na kuondoka na yeye. Hakutaka tena kurudi kwenye kile kijumba cha mganga. Upande wa pili, mtu wa kwanza kufika nyumbani alikuwa ni Mwantumu, na baba yake baada ya kumwona alimuuliza,
Huyo mganga wenu amewapa dawa?
Hapana, ni tapeli tu, hana dawa.
Kwa mwanangu, mshahara mnapokea lini?
Baba Mwantumu aliachana na mambo ya dawa na kumuuliza binti yake, nahisi wiki ijayo baba.
Aya basi sawa, swala langu usisahau. Sawa Mwantumu?
Haina shida baba.
Ngoja niende kwa wazee wenzangu nikakutafutie dawa. Achana na mama yako ambaye anahangaika kukutafutia waganga, kukupotezea tu muda, anakupoteza.
Baba Mwantumu alitupa dongo kwa mkewe na kuondoka. Mwantumu alitaka kuingia ndani, lakini pale pale alipigwa simu na Lucas. Niambie Lucas.
Jiandae, mida mida nitakuja kukuchukua nikutoe outing.
Nilisahau kabisa kama leo ni Jumamosi.
Ndio maana nimekukumbusha. Timiza ahadi yako Mwantumu.
Basi sawa, ngoja nijiandae. Lucas alikata simu na Mwantumu aliingia ndani kujiandaa. Lucas siku hiyo alitokelezea, alivaa nguo za bei mbaya. Ukimtazama unajua kabisa unampa 10 over 10. Alijiangalia kwenye kioo mara kumi kumi.
Huyu mtoto lazima nimweke hapa. Mwantumu, huwezi kuninyima usingizi. Mimi kila nikilala namwaza Mwantumu tu. Leo acha nikamwonyeshe kuwa mimi ndo Lucas mtoto wa Pius.
Majigambo ya Lucas yaliendelea mbele ya kioo yakimuhusu Mwantumu. Siku hiyo aliamua kukodi gari ya gharama, yote ni kwa ajili ya Mwantumu tu. Lucas aliingia ndani ya gari na kukamata usukani vizuri. Alielekea mtaa anaoishi Mwantumu huku muziki laini ukisikika ndani ya gari. Alifika kwenye mtaa anaoishi Mwantumu na kukamata simu yake na kumpigia Mwantumu, lakini simu haikupokelewa. Alitulia kwa dakika kadhaa na ndipo simu yake ilipoita. Alikuwa anapigiwa na Mwantumu mwenyewe.
Nipo kwenye mtaa wenu hapa, nipe location nikufuate mpaka ulipo Mwantumu.
Haina haja, nakuja mwenyewe. Niambie uko wapi? Lucas alimuelekeza Mwantumu, kisha alikata simu.
Mambo tayari, leo ni mwendo wa msereleko tu.
Jinsi alivyokuwa akiongea Lucas, usingeamini kama ni mtu mwenye wasifu wake mzuri tu.
ila mapenzi yanaweza kumfanya mtu akaonekana ni kichaa kabisa mbele ya jamii. Mwantumu baada ya kumaliza kujiandaa alitoka nje akiwa na pilika za kuufunga mlango. Mamake naye alifika. Kumbe ndo maana ulikimbia eh? Safari ya wapi? Kuna sehemu naenda mara moja, nitawahi kurudi. Sawa, we nenda, ila umenikatisha tamaa kabisa. Kukutafutia dawa? Hapana. Yaani, kwani ungepungukiwa nini kama ungekubali binti yangu? Mama, tutaongea nikirudi kuhusu hilo. Naomba uniache.
Mwantumu aliamua kuondoka. Unawaza kama ninavyowaza mimi? Mi sijui, lakini kama tunavyoona, Lucas kuna namna amejipanga kwa ajili tu ya kumhakikisha anampata Mwantumu, lakini Mwantumu siri yake kubwa hahitaji ijulikane, na ndio maana hata wakati wapo kempo hakuweza kulala. Anaenda kuonana na Lucas. Unadhani nini kitatokea? Mimi sijui. Kwa kupata mwendelezo usikose kufuatilia kwenye YouTube channel yetu, na usisahau tu msimuliaji wako unaitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.